Chagua serikali, baada ya kuichagua inaingia kwa utawala, inaanza kuwa vijana, alafu inatuachia tuzike. Hapa unaona rais hapa? Unaona governor hapa? Unaona senator hapa? Unaona women rep? Unaona mbunge? Yaani sisi tunabakia kuzikana. Thank you MCA for coming. Watu wetu wa Naivasha, watu ya hapa Subukia na Rongai, mimi nawasalimu sana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi ni katibu wa mipango na masuala ya kiuchumi katika DCP Party, na pia mimi naomba kiti ya Senate hapa Nakuru County. Sisi kazi yetu si kuja kuzikana. Kama viongozi we don't enjoy kuja kuzika watoto na vijana. Sisi kazi yetu ni kuja kupumzisha wale watu Mungu ameita. Mungu akiita mtu aite year 70, 8, 90, tunakuja tunampumzisha yule Mungu ameita. Kazi yetu si kuja kuzika wale watu wameuawa. Huyu si kupumzika, amepumzika, ni kuuliwa. Vijana, nataka nikisema harambee, upige somersault mahali uko, useme one term. Let me tell say few things. Ya kwanza, huyu nina think the number now, nenie walikuwa, the last time I counted was 120 kutoka Lex Masai 60 ile ya last year, wakakuja Ojwang, si namna hiyo, wakakuja Boniface, si ndio? Wakakuja wale wa tarehe 25 about 20. Hawa sasa wameangushwa I think 50. Tuko na about 60. Tuko saizi na about 130 kutoka last year. Nyinyi hamuoni kama kuna mtu anapeleka damu mahali? Si damu ni kama mtu anaitisha? Ni kama mtu anaitisha hii damu, si ndio? Mimi nataka kusema the following. Ya kwanza, sisi hatutaogopa. Kuna intimidation inaonekana hapa. Alafu mnasikia enough is enough. Mimi niliuliza hii enough, nani anaambiwa enough? Si yeye ndiye enough, aache kuuana. Unasema enough, unaambia nani? Unaambia nani enough? Number one, mambo hiyo yote ya kuongea enough. Mlisikia mahali alitaja vijana ambao wamekufa? Mlisikia mahali amesema pole? Mlisikia mahali amesema ninajua kuna watu wamekufa? Kwa sababu CS Murkomen alisema order zimetoka juu ya shoot to kill. Mungu akafungua mdomo akasema imetoka juu. Mwingine akasema hapana, piga mguu. Lakini sasa yule mwingine akamalizia akasema hapana, wewe ulikosea, tunasema shoot to kill. Hiyo ndio order ambayo imetoka kutoka juu. And as we want to say this, intimidation ya pili. Oh, hapana, watu walipanga maandamano. Vijana wakashikwa 500. Nilikuwa pale Kiambu Law Courts, mahali Wanjiku Thega DCP youth leader wetu walishikwa. Walikuwa nasema ati, yani, can you hebu muone drama. Ati sasa vijana hawana kisu, hawana kila kitu, hawana mawe. Wanaingia police station, wanaenda wanakuta watu wako na guns yote, ati wanaingia wana overpower polisi kwa polisi, ati wanaenda mpaka armory na wanabeba bunduki. Hiyo ni kitu ya make sense. Si ni kama ile the dog ate my homework. Yani kizungumkuti, yani drama, unaona drama ati sasa vijana walienda hawajajihami, wakaenda wakakuta polisi kwa gate, wakasema tuingie, ingieni. Mtu walikuwa na bunduki kwa polisi. Mlisikia kuna mahali walipigana ndio waingie kwa wakawashinda nguvu. Tunawekwa Kiswahili ati watu kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anatuma watu wakaibe bunduki, ati ndiye anatuma watu wakachome Quickmart, wakachome Naivas, wakachome Maguna, ndiye anatuma. Yani watu wanaenda wanafanya vitendo, alafu wanakuja wanaekelea vijana. Wanashika vijana 500, wengine wale wako Molo saa hii wameshtakiwa na terrorism hapa Molo, si mbali, wacha hiyo ya Kahawa West hapa Molo. Wameitishwa bond ya 1 million per one person ndio aweze kutoka. Bond 1 million hapa vijana 10. Hapa Subukia walichukuliwa 8 wako Nyahururu, wamelala huko 1 week. Okay, Naivasha 101 wako remand Naivasha saa hii. Kuna wengine wako Kirinyaga. Mliona jana wengine tukiwatoa huko Kahawa West, wengine wako wapi? Finally wakaenda sasa, wakatoka kwa vijana wakaenda kutisha viongozi. Mukunji alishikwa akitoka Embu akienda Nairobi. Mheshimiwa Jane Kihara amechukuliwa jana. Nimesoma charge sheet ile mashtaka yake ya kusema wakuja wa investigate what ni nani waliletwa Naivasha kwenda kuchoma. Hiyo tu alisema watu wa investigatiwe, si hawa. Kuna wale waliletwa, hivyo ndio Jane alisema. Serikali investigate nani waliletwa na maroli, wakakuwa mahali strategic, wakaambiwa gonga hii, wacha hii, gonga hii, gonga hii. Hivyo ndio Jane alisema, na nilikuwa kwa hiyo press conference akisema hivyo. So I want to urge, ninaomba sana.
Tafadhali serikali, wacha tuambie ni nani walienda Dagoretti kuchukua bunduki, tuambie ni nani walichoma biashara za watu ya Mount Kenya, tuambie hiyo mambo yote. Wacha kuja kusingizia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, si yeye anatetea watu wengi sana mpaka wa Mount Kenya. Anaweza kuwa na nia gani ya kwenda kuchoma biashara? Hiyo ni ina make sense? Wacha watu waambie what they are supposed to do. Wacha kutuzingizia mambo ingine. Ya mwisho, nataka kusema mambo ine nikimalizia. Ya kwanza, sisi hatutakuwa tukiongea kama watu wengine. Viongozi wote Monday tulikuwa na mawakili wetu 30. Na tumesema as follows kama United Opposition. One, mtoto watu vijana wetu kutoka Lex Masai ambao wameweza kukufa, tunatengeneza mashtaka, tunaenda kotini to ask for compensation. That's why I'm saying just na kuomba sana, ukiwa na kina Zola na Wakaba, ningeomba sana tutawaita wazazi mkuje musaini, museme nimekubali tuende kotini 160. Hiyo ni ya kwanza, tutaweka kesi next week. Ya pili, wale wote ambao walipotea kutoka last year, they were abducted, hawajaipatikana. Wote tunaenda kotini to ask kwa kitu inaitwa habeas corpus, kusema watolewe, waletwe kotini. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, wale wote ambao walipigwa risasi wako na majeraha nyumbani, wali either wako hospitali ama wako wapi, pia tutafanya compensation. Na ya muhimu sana ni hiyo nimesema, wale wetu 500 hawajatoka. Saa hii nataka niombe mheshimiwa, nimeongea na yeye Wasubukia, kwa sababu wale vijana wameshikwa hapa na Wasubukia, ataenda kotini Nyahururu, tutatuma mawakili wetu kutoka Nairobi. Number 2, tumetuma wakili wetu wanaitwa Maitha na Okiro, watakuwa Moro kushughulikia wale wa vijana wetu, wa reduce your bail kutoka 1 million wapeleke chini, tuone venye tutawasaidia. Na ya muhimu sana, ningeomba sana Zora, nimekuuliza ukikuja hapa na Wakaba, tafadhali Kanu, wale watu wote wameshikwa kutoka Naivasha, wale ambao wako pale remand, munipeni wangapi, na siku ile wataapia kotini, tuende tu reduce bill yao, tutawasaidia na mawakili wetu wale watakuja kushughulikia kutoka Nairobi. Lakini ningekuomba sana Zola, kama mtaenda msiende tena peke yenu kwa DCI. Muniambie ni saa ngapi Monday, wapi tukutane huko, wakili wakuje muende na wao. Wasiende waone nyinyi vijana waanze kuwatisha pale. Sisi tumesema lazima tu stand up towards this suppression. Hiyo mambo yote tumefanya na mimi nawaomba tafadhali msiende huko peke yenu. Hata wale waliingia ndani we didn't know, waliwashika haraka wakapeleka kotini peke yao. Tunataka kuwaletea wakili, tutababana vilivyo. Mungu ametuweka uhai because of you. Mimi nilikuwa kwa kazi huko, nikasema unapeleka basi msituni, hii mambo mimi siwezi. Nikachomoka na nikawaambia mimi siwezi kuja kudanganya watu wetu. Tulikusaidia tukihope ya kwamba ulikuwa na nia mzuri, kwa sababu ulisaidia Uhuru Kenyatta, lakini umetubadilika, sisi wote unataka kutumaliza. So mimi nikasema wacha nikae saidia Mungu na saidia watu. Nitamaliza kusema hivi ICC, because hatusikizani nani alienda Dagoretti Police Station kwenda kuchukua bunduki tukawekelewa vijana wetu, because we cannot agree who is a terrorist between the young people and the government. Because hatukubaliani hapa Kenya na sheria zetu, ni nani alichoma Maguna? Nani alituma vijana ambao walichoma Quickmart na wakachoma Naivas? Kwa sababu hatukubaliani, tumesema tutaenda tuite ICC wakuje wafanye investigation, watu waandike ripoti, tuone nani ataenda ICC. That is all. Na ripoti yetu iko tayari within the next few days. United Opposition tukiongozwa na Mheshimiwa Riggy G na Martha Karua na Kalonzo, tutatangaza ICC petition. Mambo yote ambayo inasemwa dunia hii yote ya kusema watafanya shoot to kill, sijui wapi mguu wapi, sijui tutaongeza kura, sijui istotoa tutaimba, hiyo mambo yote ndio italeta shida 2027. Kabla tufike huko 27, wacha watu waajibike mapema asubuhi. Hiyo ndio mimi nimesema, na hiyo ndio mpango ambao tunafanya. Me, I want to encourage us. Wacha tujipatie nguvu. Don't give up. Sisi huko Mungu ametupatia uhai. We are there. Don't give up. Sisi wengine tulizaliwa hapa hapa PGH, tumelelewa hii Nakuru County, watu ya Naivasha, watu ya Molo, watu ya mjini, watu ya Kenya hii, we are there for you. Mungu atatusaidia. Maombi yenu ndio itatuweka hapa. Moses, kuja weka wimbo kama iko. Vijana, kuna wimbo ya ukombozi. Uweke, usimame, uchukue mkono hivi, tumalizie na hiyo wimbo. Tafadhali weka wimbo haraka haraka. Kanoni dakika moja. Weka mzuri, weka.